Bwana Yesu asifiwe. Nitumie fursa hii kukaribisha mkuu wetu wa wilaya ya Ngorongoro aje atupe salamu fupi za serikali. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Solomon Masangwa, Mheshimiwa Baba Askofu Johannes Kutuk Melio kutoka Kenya, msaidizi wa Baba Askofu, wakuu wa majimbo, wachungaji, viongozi wa sharika mbalimbali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya ulinzi na usalama, mhifadhi na timu yako, wanausharika wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi naomba nichukue dakika mbili kwa sababu pia fursa hii na mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya ni vyema nikaitumia angalau kwa dakika mbili. Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza mimi nikushukuru wewe binafsi. Kwa kweli, kwa kadiri Mungu alivyonibariki tangu nimeanza kukufahamu, niseme tu kutoka moyoni, ni miongoni mwa wafuasi wako binafsi. Baba Askofu hajawahi kutuacha. Tumekutana ndani huko Malambo na Baba Askofu, lakini kwenye shughuli za kijamii. Kwa kweli nikushukuru sana Baba Askofu. Nakumbuka pia ilikuwa uje Soitsambu mwaka juzi kwa ajili ya kumuingiza kazini mchungaji na wainjilisti. Hukupata nafasi, nilipata salamu zako, ulikuwa nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu alikuwakilisha vizuri. Na niwashukuru sana wakuu wangu wa majimbo, wengi nawaona na leo wapo. Kwa kweli nishukuru sana. Lakini hizi ni shukurani nilikuwa nampa yeye peke yake, lakini pia kwa dayosisi anayoiongoza ya Kaskazini Kati. Hii ni dayosisi ambayo hatujawahi kujuta wana Ngorongoro kwa kuwa nayo. Sio katika huduma za elimu ndizo tulizokutana huko Malambo, sio kwa huduma za afya ndizo tunazokutana huko Piaya na maeneo mengine. Na hapo sisemi huduma zingine za kijamii za kutuunganisha sisi wanajamii. Kwa hiyo nikushukuru sana Baba Askofu. Lakini pia Baba Askofu, lazima niseme kwa niaba ya serikali hasa ya ngazi ya wilaya, kwa kweli tunashukuru sana na imekuwa faraja kazi ambayo mnaifanya, sio tu ya uinjilishaji, lakini pia kazi ya kulingania haki, kulingania upendo, utangamano na utulivu. Hiyo ni kazi ambayo hatuwezi kuacha hivi hivi bila kuipongeza. Na Mheshimiwa Baba Askofu, wala sisahau hata kazi kubwa mnayofanya ya kuliombea hili taifa, ya kumuombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia ya kutuombea sisi wote tunayemsaidia. Hii kazi tunaiona. Nimesema Mungu amewashusha kwa kazi hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa salamu hizi za jumla nimalizie kwa kukuhakikishia wilaya hii ya Ngorongoro ambako jimbo hili la Maasai Kaskazini ndio lipo, tuko vizuri. Tuko vizuri. Hali ya usalama ni mzuri, hali ya utulivu ni ya kuridhisha, na utangamano ni mkubwa. Na hili nalizungumza kabla sijamgusa mkuu wa jimbo ambaye sasa nimesikia hapa inatajwa huduma ile ya udikonia. Anakwenda kuwa kiongozi wa umma kama sisi. Ana kazi ya uinjilishaji, lakini anakwenda kuchukua majukumu ya uongozi wa umma. Sasa niseme atafanya kazi katika mazingira bora, wala asiwe na wasiwasi. Na Mheshimiwa Baba Askofu, wewe unafahamu ni miongoni mwa viongozi wakubwa ndani ya mkoa wetu. Unafahamu jinsi vyombo vya dola tunavyofanya kazi na viongozi wetu wa dini. Na nimkumbushe hata mkuu wa jimbo kwamba kuanzia leo alipoingizwa kazini, yeye sio kiongozi tu wa jimbo la KKKT, jimbo hili la Maasai Kaskazini, ni kiongozi wa umma. Kwa hivyo atashangaa, na Mheshimiwa Baba Askofu, wewe ni mzoefu, kwamba sasa atazungukwa na dola na vyombo, lakini kwa nia njema, kwa nia ya kumhakikishia kwamba anafanya kazi yake bila kuwa na mashaka. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa majukumu ambayo anakwenda kukumbana nayo kuanzia sasa. Na ndugu yangu Mchungaji Daniel, mkuu wa jimbo hili, mimi nikwambie utaratibu wetu kwenye wilaya hii, na ndio utaratibu wa serikali. Unapokwenda kuwa kiongozi wa umma, kuanzia leo usiwe na wasiwasi. Ukiona mahali popote pana kelele, simu ya OCD ipo, pigie. Pia nasikia kuna kelele hapa. Ukiona kuna jambo lolote, una wageni wanatoka hata majirani zetu wa Kenya, pigie mkuu wa wahamiaji yupo, au unaongea nao direct masaa 24. Ukiona kuna jambo lolote la kuwafanyia wananchi, mkurugenzi yupo, mpigie tena direct, wala si lazima kupitia kwangu. Hao una direct line na wewe na viongozi wengine wote katika ngazi ya wilaya. Maafisa usalama wapo. Hao ni miongoni tu mwa taasisi chache za ulinzi na usalama. Hizo zote ni ruksa, una fursa na ni vizuri kuzitumia, kwa sababu pia zitakuwezesha kufanya kazi yako bila matatizo. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi ni mwanasiasa na nimeona wanasiasa wenzangu pale, mwenyekiti wa jumuiya yetu ya wazazi CCM yupo, waheshimiwa madiwani wapo. Unajua sisi kwa asili ya kazi zetu na ilani tuliyepewa, Mheshimiwa Baba Askofu, unajua maana unashiriki katika vikao ngazi za juu, vipo vitu vinaitwa kero za wananchi. Sasa mimi leo nafurahi kwa kweli, pale ofisini kwangu zipo kero zinakuja, unazitazama, nasema hili naanzia wapi? Sasa nina mkuu wa jimbo, huyu anaitwa mkuu wa jimbo, wala sio wa usharika. Kwa hiyo nitakuwa sasa nakusukumia unisaidie na hizo.
Hata mabango yakija, nikijua hili nilishakuletea, nageuza tu kichwa na kutazama. Naambia nilishapeleka kwa mkuu wa jimbo hili. Wako watu huko hapa Wasso na maeneo mengine nje ya wilaya wanaleta kero, wala hapa sizisemi za aina gani, lakini ukizitazama unaona hizi sasa kwa baba askofu mbona mbali, hizi nani wa kunisaidia? Lakini sasa zikiletwa katika ngazi ya wilaya ni ngumu kupeleka kwa mkuu wa usharika. Naye hapa ndugu yangu tunafanya kazi vizuri sana, mchungaji Salimu yuko, lakini unatazama mbona hii wala sio ya usharika wake, hii imekuja kiwilaya wilaya. Sasa nasema nina bahati leo ninaye mkuu wa wilaya mwingine wa kunisaidia hizo. Kwa hiyo ufungue milango, na ninajua na baba askofu amekwambia na katibu mkuu wa dayosisi amekwambia, wewe huna muda wa kutoka ofisini, sana sana wa kuingia najua, na baba askofu anajua, sisi tuna Arusha, anajua muda wa kuingia sasa hivi saa 1:30, saa 2, lakini muda gani wa kutoka huwa haujulikani, na muda kwetu ni kumaliza kazi. Sasa wewe utatoka, watu wako hapo na kero, wanataka kukuona, utasema sasa hivi saa 10 muda wa kazi umekwisha. Umekwishaje? Kwa hiyo mimi nikukaribishe, lakini nikutie moyo, serikali tupo na hatujawahi kuachana na kanisa la Kiluteri wakati wote, kama ambavyo tunashirikiana na makanisa mengine, hasa yale ambayo tunayo katika maeneo yetu na ndani ya wilaya. Tunao Katoliki wapo, TAG wapo, Sabato wapo na makanisa mengine ambayo yanajulikana. Hao wote tunafanya nao kazi. Na nashukuru nilisikia hapa mchungaji wakati anatambulisha makanisa yapo, lakini pia mashehe wapo. Kwa hiyo leo nikukumbushe tu, nakukumbusha tu, hauje hapa uongozi wa kitaifa, baba askofu yuko pale, tutakuandikia, tutakualika, na shehe wa wilaya tunamwalika, na yeye namwambia haya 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 hayo migogoro ya viwanja mnayogombania waumini, hebu nendeni kwenye mrengo huu. Kwangu kazi ngumu, muumini huyu na huyu, sijui usharika huu na huu. Sasa hayo nashukuru kwamba sasa na wewe tutashirikiana kuyamaliza. Ndio maana nikasema wewe ni kiongozi wa umma, hauji hapa ugeni wilayani, tutakualika. Na baba askofu anajua, tunakuwa naye kule Arusha wakati wa uongozi mkubwa wa kitaifa, unapaswa kuja mwenyewe, lakini kwa sababu za kibinadamu huwezi kuwa sehemu mbili wakati mmoja. Basi mwakilishi wako tunategemea tumuone. Na ndio maana nasema sisi ni chanda na pete, hatujawahi kuachana, na naomba iendelee kuwa hivyo. Ninapomalizia, Mheshimiwa Baba Askofu, wakuu wa majimbo na wachungaji mliopo, mimi niseme tu kwetu ni furaha, ni furaha ndani ya wilaya hii tumepata jimbo, sio jimbo lile la CCM la uchaguzi. Tumepata jimbo kwa ajili ya wanausharika, kwa ajili ya waumini. Kwetu sisi ni furaha, ni fursa, kwa sababu kwa maneno mengine tunakuwa, tuna grow. Mpaka mkaangalia Mheshimiwa Baba Askofu na halmashauri yako kule diocese kwamba na hawa tuwakatie hawa, maana yake mmeona na sisi tumekuwa tuna uwezo sasa wa kuendesha jimbo. Na mimi nikuthibitishie kama serikali na mimi binafsi tuko tayari kuhakikisha jimbo letu hili jipya ambalo nikilinganisha na majimbo mengine ni kama changa hivi, kwa sababu nitoka mwaka jana mchungaji ndio ameteuliwa na ndio anakuja kuingizwa kazini leo. Tuko tayari kushirikiana kulikuza jimbo hili, na kama nilivyosema, huku ni kuzuri sana. Tutayapita majimbo mengine, tutayapita hata yale ya zamani, ili nikuthibitishie. Na mkuu wa jimbo usihofu, njoo wakati wowote, saa yoyote, message zipo, tuma, kwa sababu sasa tunashindana. Na mimi ni muumini, najinafsisha kwamba ni muumini wa Kiislamu, lakini Mungu amesema na vitabu vyote viko hivyo, shindaneni enyi wenye kushindana katika mambo ya heri. Kwa hivyo ushindani na majimbo mengine wala sio katika hayo mengine, ni katika maendeleo. Huo ushindani tumejipanga. Sina hakika Mheshimiwa Baba Askofu kama umeshatengeneza ligi ya kikombe kwa majimbo, lakini kama utatengeneza leo, mimi ningeomba kidogo mwaka huu tuache, maana bado sisi ni wachanga. Mwakani tunaingia kwenye hiyo ligi. Na usihofu, usihofu katika nyanja zote ambazo Mheshimiwa Baba Askofu na halmashauri yako mtaziainisha, kama ni katika michango, kama ni katika kujenga makanisa, kama ni katika kutoa huduma za kijamii, utushindanishe. Lakini ikikupendeza hata leo anza tu, sisi tutaingia kwenye ligi. Tutaingia kwenye ligi. Nafikiri mkuu wa jimbo utakubaliana na mimi, tuko tayari. Niwashukuru sana. Basi kwa kumalizia, niendelee tena kupongeza shughuli hii imekwenda salama, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha usalama pia, amani na utulivu. Na niwaombe wana Ngorongoro wenzangu, hii ni fursa. Kama ambavyo tunaletewa fursa za kujenga hospitali ya wilaya, tunaletewa fursa za kutengenezewa barabara ya lami, na leo kuletewa jimbo ni fursa. Kwa hiyo tutoe ushirikiano unaotakiwa, tuwasaidie, tufanikishe. Na kama nilichosema, ligi inakuja, tusikubali kuwa wa mwisho. Na hasa mimi nikiwepo hapa sitakubali jimbo langu kuwa la mwisho. Nikuthibitishie hilo Mheshimiwa Baba Askofu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa nafasi hii. Kama nilivyosema, sisi wanasiasa hatuishii maneno. Tunaweza kusema tu mpaka kesho tukasema kwa hayo machache. Nikushukuru na nikupongeze sana Mheshimiwa Baba Askofu kwa kuongoza vyema liturujia hii ambayo pamoja na hali ya hewa kuwa najua, lakini imekwenda vizuri. Nikukaribishe tena ndani ya jimbo hili, ndani ya wilaya hii, na naomba tushirikiane. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.